Wamimbiki ni jumuiya ya hifadhi ya jamii ambayo ipo katikati ya maeneo mbalimbali manne yaliyohifadhiwa. Eneo hili la hifadhi ya taifa ya Saadani kwa upande huu wa mashariki, kuna eneo la hifadhi ya Mikumi kwa upande wa magharibi kwa Wamimbiki, kuna eneo la hifadhi ya Selous kwa upande wa kusini mwa Wamimbiki, na kuna misitu ya Uzigua kwa upande wa kaskazini. Kwa hivyo unaona wazi kabisa kwamba Wamimbiki ipo kitovuni, ipo katikati. Sasa kutokana na umuhimu huo kwamba ipo katikati, kuna korido nne ambazo zinapitia Wamimbiki kwenda maeneo mengine mbalimbali. Lakini pia Wamimbiki ni eneo ambalo wanyama wanaenda kuzalia, kwa sababu pale hapako properly protected, maanake wanyama wengi wakienda pale wanavunwa, hususan hao wanyama wanaoliwa, hususan wanyama ambao nyara zinahitajika, wanavunwa. Wakivunwa, matokeo yake wanyama kwenye hifadhi ya taifa ya Saadani, hifadhi ya taifa ya Mikumi wanapungua. Kumbe wanapoenda kupungua ni pale Wamimbiki. Kwa hivyo kutokana na hizo changamoto na kwa kuzingatia mapendekezo ya wananchi wenyewe ambao wanaomba kwamba serikali ichukue hifadhi ya Wamimbiki, nimeona nitoe agizo kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii na timu ya wataalamu wafanye tathmini ya kina na waanzishe mchakato wa kuichukua ili ipande hadhi kutoka kuwa jumuiya ya hifadhi ya jamii kuwa pori la akiba, yani kuwa game reserve, ili sasa ipate ulinzi ambao inastahiki na kutokana na umuhimu wake kiikolojia. Kwa sababu pale pia kuna malalamiko ya wale village game scouts, wale maafisa game wa pale kwenye ile Wamimbiki kuingiza wafugaji kwenda kuchunga mle, hata kwa mwezi mmoja analipwa shilingi milioni 2. Lakini pia hao village game scouts wanalalamikiwa kuvuna wanyamapori, chinja nyama na kwenda kupeleka kusupply kwenye jiji la Dar es Salaam. Kwa hivyo kwa hizo changamoto zote unaona wazi kabisa kwamba ikolojia hii ya Saadani, Wamimbiki, Selous, Mikumi haitokuwa na tija, haitokuwa hai kama Wamimbiki itaendelea kubaki kama ilivyo.